Shogangu Chikunde, vipi hali yako? Wewe unaendeleaje? Kama unavyoniona tu shogangu, yani acha tu. Kweli Chikunde, nakumbuka jana usiku tulimaliza usiku bila majibu. Yani wewe yani Rehema yani ya maisha haya. Yani nilisikia tena jana yani sauti yake ikibadilika. Sio mara ya kwanza, lakini mara hii ilikuwa tofauti zaidi. Yani Kimaro.
Lakini jamani, tusizunguke zunguke sana. Mimi nilishasema simu za usiku haziji na baraka, huleta ama habari mbaya au ukweli uliochelewa.
Basi na wewe Komba, kama unajua kitu chochote basi si useme na wewe. Yaani unavyoturingia na misemo misemo tu.
Mimi ninachojua shemeji yangu Chikunde ni dalili tu, na dalili zenyewe zinaonyesha kuna mlipuko unakuja, kwa hiyo jiandae.
A few moments later.
Hey, yani maisha yangu, yani nia yangu nilitaka kusema mapema, ila sasa hey, nikajidanganya sasa eti nitapata muda sahihi. Hey, muda gani huo? Hey, jamani. Na kwa sasa kila upande unavuta, familia inaniuliza ukweli, hey, na huku mwingine tena anatafuta vingine. Kweli michepuko kiboko. Yani hivi kweli mtu unakazania kukuulizia ahadi? Yani huyu mwingine naye yani ananiulizia ahadi kweli kweli. Sikukuu hii ama kweli imenifunza kitu kikubwa sana. Yani ukikwepa ukweli jiandae tu, maana huo ukweli utakuwa tu umekaa pembeni, lakini haujaondoka. Jamani. Ila na mimi kwa kupoteza muda, hebu niondoe kongoro zangu hapa, kaa vile namsubiria mtu niliposimama hapa saa zote.
My Lord.
Aisha, jana usiku umenipigia simu lakini sikukuelewa vizuri. Kwani simu ya jana ulikuwa yani inamaanisha nini?
Wewe naye, sasa ukuelewa nini jamani? Simu ya jana yani ilikuwa ninamaanisha yani kuwa nimechoka.
Aisha, of course uchovu ni mwanzo wa uamuzi, kwa hiyo hata usiogope.
Yani Salumu, acha tu, nilipenda kuamini, lakini sasa nataka kujua kwa kweli ukweli.
Lakini kwa upande wako Aisha, uliwahi kujiuliza hili? Je, ukijua ukweli?
Hapo sasa Salumu ndo basi nitachagua heshima yangu.
Komba, yani leo nahisi ukimya fulani hivi usio wa kawaida.
Ndiyo mzee Hamisi, ni ukimya kabla ya dhoruba.
Kwani eti Komba, kwa wewe tu kwa uelewa wako, hivi siri ya Kimaro ni kubwa kiasi gani?
Mzee Hamisi bwana, yani ni kubwa kiasi cha kuumiza watu wawili au zaidi, na kila mtu anasubiri kusikia upande wake. Hilo ndo janga lenyewe.
Yani da, hey, kweli sikukuu imeshageuka kuwa somo bila hata kupenda.
Na walimu wake sasa ni wenda wazimu, wala hawaelewi kwamba wanakosea.
God have mercy upon us.
Kimaro, hivi kweli unaelewa, lakini usiku ulipita kulibadilisha kitu.
Ni kweli mke wangu, usiku ulipita ndio ulibadilisha kitu.
Sasa jamani Kimaro, kama usiku ulipita ulibadilisha kitu, si useme tu jamani, basi usifiche.
Yani leo hata vichekesho vyangu vimechoka. We naye sema.
Chikunde mke wangu, yani mara ya kwanza nilijua kwamba nilidhani yani ningeweza kudhibiti kila kitu, lakini sasa naona nimechelewa.
Sasa Kimaro, mi hapo sasa mbona sikuelewi? Sasa yani kuchelewa hiyo vipi? Yani kuchelewa kusema au kuchelewa kujua?
Yani namaanisha kwamba yani kuchelewa kuwa mkweli.
Aha, hapo sasa ndipo drama ya sikukuu inapoanza. Ila we Kimaro wewe.
Yani kuna mtu mwingine anayeumizwa pia na ukimya wangu.
Kimaro, huyo mtu mwingine ni kwa muda gani?
Ni kwa muda mrefu kuliko ninavyoweza kujitetea.
Kweli tumefikia patamu. Nilisema mimi haya mambo. Aha. Siri ikishapevuka bana, harufu hujaa nyumba nzima.
My Lord, I wonder.
Kimaro, kwani umeikata hiyo simu jamani? Ha? Jamani, pokea Kimaro, usikate.
Hey.
Hapa mambo hayawezi kusubiri tena.
Unachozungumzia ni nini Kimaro? Hayo mambo ni nini? Alafu ni nani wewe anayesubiri?
Ni kwa mujibu wa simu hii, kesho mtu atakuja kusema ukweli ambao sikuthubutu kuusema.
Mambo yamezidi kupamba moto, kumetaradadi. Hii tena sio sikukuu hii. Hii ni mahakama ya moyo.
My lord.
He, he.
Eh?
Nani huyo tena anakuja kuongea jamani? Mbona balaa hili?
God have mercy upon us.